Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana nikupe dondoo za kimichezo. Wakati mechi za ligi zikiwa zimesimama kwa muda ili kupisha michuano ya kufuzu kombe la AFCON mwaka 2025, kwa hapa kukwambia kwamba yanayojiri ndani ya Simba si ya kitoto. Simba bwana inajiandaa kukutana na Al Ahly Tripoli Septemba 25 na chuma inaanzia ugenini bwana. Mechi itachezwa saa 2 kamili usiku. Wengi wanajua hivyo, lakini mimi ninayo mengi ya kukujuza ya ndani. Joto la Simba limeanza kuwaingia Al Ahly Tripoli ya Libya baada ya kuitana mezani kuweka yamini jinsi ya kuwakabili wawakilishi hao wa Tanzania kwenye mechi mbili za kombe la shirikisho. Unaambiwa wamempa masharti mazito kocha wao Mtunisia yule kwamba afanye juu chini kuhakikisha kwamba kikosi hicho cha Waarabu bwana kinafuzu michuano hiyo. Maana yake ni kwamba wamejipanga kuwachapa Simba nje ndani bwana. Itawezekana, mimi na wewe hatujui, lakini kitu ambacho wamekifanya Waarabu hao ni kumuongezea kocha huyo mkataba wa mwaka mmoja ili tu kuhakikisha kwamba anaweza kuifikisha timu yao nchi ya Kanaani. Maana yake ni hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, lakini ndo sharti hilo la kwamba ahakikishe wanafuzu. Wanafuzu mbele ya nani? Wanafuzu mbele ya wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Fadlu Davids. Wataweza kweli? Mimi sijui bwana. Lakini kwa upande wa Simba nako wameamua bwana kuanzisha mambo yao huku. Fadlu ameongea na uongozi wa kikosi hicho na kuwaomba wapate mechi mbili, angalau mbili tu, mbili za moto za kirafiki. Na mechi ya kwanza tayari wameshacheza na Al Hilal ya Sudani ambapo wametoka sare ya 1-1 huku bao la Simba likifungwa na Leon Ateba, mshambuliaji huyo Mkameruni mgeni kabisa mpya, mchezaji wa mwisho kusajiliwa na Simba. Nikukumbushe rekodi za Simba zinasoma katika mechi mbili za ligi walizocheza mpaka sasa, wamecheza na Tabora United na Fountain Gate huku wakiwa wamewafunga mabao 7-0. Mechi zote hizo mbili wameibuka na mabao 7-0. Hii inaonyesha uimara wa safu ya ulinzi ya Simba ambayo imeamua kabisa msimu huu lazima wakae kileleni wapate baridi ambalo Yanga wamelichezea kwa misimu mitatu mfululizo. Je, wataweza kweli? Niambie hapo, dondosha comment zako wewe mshabiki wa Simba, unaonaje? Hawa Al Ahly Tripoli watatoboa na hiyo mbinu yao ya kumuongeza kocha mkataba wa mwaka mmoja ili awapige Simba nje ndani? Wewe nidondoshie hapo comment zako, lakini pia niambie mchezaji gani ambaye Simba wewe unamfagilia, lakini pia niambie ni maombi yako ni yapi kwa hao Al Ahly Tripoli katika mechi hii ya kombe la shirikisho raundi ya pili, ambapo Simba inashiriki raundi ya pili kibabe kabisa, ikiwa na timu takribani wachezaji wote ni wapya, nao ndo wameanza kutumika msimu huu. Bwana, mimi sina mengi, nikukumbushe jina langu ni Victoria Melkiadi, nitaendelea kukuletea dondoo za michezo.